Ya kukaa na kukubaliana mimi na wewe. Kinachokufanya ukasirike ni nini? Eh? Yaani mimi mwenzio ninavyokuona, unajua mimi nakupendaga. Nakupenda sana kijana. Usema wewe mwenyewe tu. Unapenda kukasirika. Unakasirika nini wakati mimi nakupenda? Hutaki mimi nikupende jamani? Mbona unaufanya moyo wangu uwe kila siku na kuwaza wewe tu jamani? Hebu basi uweke uwe huru. Ninavyokuona tu nafsi yangu ile. Nikikuona mwenzio yani nachanganyikiwa. Hebu fanya hivyo basi.
Nimekukubali.
Usiogope. Umenikubali eh? Haya uliyoyapata hapa kijana, mengi zaidi nakuwatakia. Sawa eh? Haya.
Yaani nikwambie cha usiku ndako mimi vilimo vya sasa hivi hata sijapata kwa kwako. Yaani kwangu ndo kabisa njaa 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 tu mwaka huu.
Mimi mwenyewe sijalima kitu chochote mwaka huu na nyani kama hivyo amekula mazao yote. Pate wapi ndugu yangu?
Eh.
Ah.
Ah, masiala.
Hivyo vimaindi vyenyewe viwili.
Eh, sasa na mimi. Salama, karibu.
Mbona mmenikimbia nyie?
Tumekimbia wapi ndugu yangu? Maji yenyewe ndo haya, maji yenyewe shida shida ndugu yangu.
Jamani mzee, nataka niulize swali. Hivi nyinyi ile hali ya nyumbani pale mnaionaje?
Hali gani tena mwenzetu? Unaumwa, kuna matatizo gani huko? Mbona tuelewi?
Bora hata ningekuwa naumwa. Jinsi wale watoto wanavyofanywa na yule mwanamke mwenzetu. Hivi wale watoto kuwadekisha, anawaoshesha vyombo watoto, afu mbaya zaidi mpaka chumbani kwake. Anadiriki kuwadekisha wale watoto jamani.
Sikiza nikwambie, mambo yanafanya mwenyewe tujapendekezwa nao. Japo yule ni mwanamke mwenzetu, hivi ana uchungu, hajazaa yule. Eh? Yaani wewe sio kufanya vile kwa kweli. Watoto wamewakuta pale. Shemeji yetu kamkuta, ila leo hii shemeji yetu katangulia mbele ya haki ndio kwanza kunyanyasa wale watoto. Eh? Hivi nyinyi mnamchukuliaje mwanamke mwenzetu?
Mimi nataka nikuulize swali kwanza.
Be.
Hivi yule bwana wako ana akili gani? Kikao kimekalika. Yule bibie aondoke pale nyumbani, si ndio? Yeye anang'ang'ania, mwacheni abaki, mwacheni abaki. Hivi abaki endelee wale watu wanavyoteseka. Ina maana yeye ana uchungu nao wale watoto wa ndugu yake tena wa utumbo huu mmoja wanavyonyanyasika.
Sikize.
Yeye anajisikiaje?
Sikizeni
Namuogopa.
niwaambie wanawake wenzangu. Mimi lile swala sio kwamba alofanya mume wangu pale kwenye kikao kwamba nipendekezwa nalo. Yaani sasa hata sijapenda. Mimi mume wangu nimekaa naye nimemsema nusu kunichapa makofi. Mume wangu anielewa wala nisikijua hilo swala. Sio kwamba uliamuzi kwamba mimi nimependa kuniona hivi.
Huu si ustaarabu na hii si sheria, hata dini hairuhusu. Watoto wanatakiwa kae salama. Kama kashindwa, yani wamuondoe, kwani sisi tutashindwa kuwalea wale?
Au subiri amalize hiyo idadi.
Basi haki ya Mungu nasema hivi, kama ataendelea kukaa mle ndani na haya mambo anayoyafanya, haki ya Mungu tutashikana. Siogopi ubongo wake.
Utamuweza Mariamu.
Nakwambia hivi, simuogopi japo mwembamba kama leli, lakini na
Unaongea eh.
Mtu mwenyewe bonge la mamwana.
nakwambia yule namvizia na kaba yule siachi.
Wewe utamuweza wewe.
Usiombe akuvizeea akula.
Tutapambana naye.
Ona minyama ile.
Wewe usiogope mwili ule pale, mwili visponchi ile.
We akikulalia
Mume wangu, yaani sisi tunakaa kule nyumbani kama tunakunywa chai huku.
Ushaanza tabu wewe. Nakunywa chai vipi? Huyo dada hapo tu kaleta nusu kikombe cha chai. Tabu iko wapi?
Sababu ikapewa mtu atia mboga tu kule, unaweza unakunywa chai huku kweli jamani.
Tuachane na hayo. Vipi kwanza? Chakula ushapika?
Ndio kama mje kuchukua mboga mwenzio hapa.
Mboga?
Ndio.
Wewe nimekuachia mboga asubuhi.
Sasa mume wangu mboga gani? Mboga gani tumesonga gani asubuhi kidogo ndio tukala.
Yaani hiyo ndio shida yako wewe. Eh?
Hivi mnapoona vitu vipo hapa vingi vingi, basi unaona kila kitu kinafaa kuchukua. Jitahidi mke wangu, tuendelee, maisha hayako hivyo. Sawa. Wewe ukiona dagaa liko lingi hapa basi unahisi hili dagaa ndo linatosha lina.
Eh, bwana shemegi.
Sasa mume
Shemegi. Kwema hapo jamani?
Salama kwema shemeji.
Kwema tu shemegi.
Karibu
Asante. Sasa hizi dada.
nyumbani.
Kwema tu shem, lakini mimi nina shida. Sina nyanya, sina kitunguu, yani sina hata vile viazi kusema nipike hata wanao wale. Unaonaje hebu ukanikopa niende nikapike, kesho nitakurudishia.
Shemeji yangu, usijali. Hapa ndo umefika. Sawa. Wewe utachukua vitu, magari utaleta hela, hakuna shida yoyote.
samahani, tulia hapo hapo. Yeye katoka kokota makosa magengeta mwa aje akope hapa.
Kwani wewe mwanamke una shida gani? Si ndio eh?
Hebu sikiliza kwanza. Sawa, huyu ni shemeji yangu na amekuja hapa anakopa. Sio kwamba anachukua bure, anakopa kwamba ataleta pesa. Kwa nini unakuwa hivyo lakini wewe?
Sasa nikwambie mume wangu, hapa haiwezekani. Huyu saa alikuwa shemeji yako, ilikuwa ni zamani sio mpaka sasa hivi. Hapa mnakopa wala nyanya wala kitunguu wala mboga hapa.
Wewe mwanamke sikiliza nikwambie, mimi ni bado shemeji yao, kwa hiyo nina haki ya kukopa hivi vitu kwa sababu wale watoto kule walioacha kule wanakula nini sasa?
Kwa hiyo masuala ya kukopa sijui nini.
Subiri nikwambie kitu mwanamke. Unaona mimi ninaziki sana na hili banda lenu na hivi vitu vyenu hivi. Yaani nilikuwa kama na wasanifu tunajaribu tu kama kweli hivi vitu. Sina hata zika hivyo vitu vyenu. Banda lenyewe mshafilisika muda.
Ungekuwa unazidi usingekuja hapa, wewe tembea, tunaenda huko.
Mmekazana kukaa napo. Sina mpango hata wa vitu vyenu, nenda huko.
Nyanya nikwambia nilikuwa kuchukulia utani na kaangalia kuchukulia poa hapa. Hamna kuchukua nyanya wala kitu, tembea huko.
Hebu nyamaza wewe.
Kwenye kikao mimi nakuangalia tu. Yaani ndio kama masuala 40 unaangania. Alafu masuala anaanza kuleta mambo ya magengeni hapa. Aende huko.
Wewe unanikera sana wewe mwanamke. Hivi nikwambie nini ili unielewe mimi? Eh? Kule kwenye kikao umenikera, eh? Lakini bado huelewi. Yule aliyokuja ni shemeji yangu.
Mume wangu unafanya unaona niko sahihi kweli lakini.
Kwani unakuwa mimi nafikiri nimekuita tuongelee kila kitu. Lakini swala la kukuita tuje tuongelee huku ni moja tu. Sawa. Unajua mimi pale gengeni kwa sasa nataka nipaache. Sawa. Sababu ninapokaa pale gengeni, shemeji yako anazingua zingua sana. Kwa hiyo nataka ukae wewe pale gengeni.
Ah, kaka, kuhusu hili swala gengeni, kwani usiambie watoto wa kaka wale yule nani akakaa pale?
Wazo lako ni zuri sana la watoto wa kaka pale kwenda kukaa pale gengeni. Lakini bwana kaka yetu yule maisha yake na ya kwetu ni tofauti. Kwa hiyo wale watoto kawadekeza, akikaa pale mtoto wake yule pale akauza pale hatukuti kitu, atakuwa atafilisi pale.
Ah, sawa. Lakini kaka, acha niseme tu hivi, unajua shemeji yako mimi ananiendesha sana,
Ana nini tena shemeji yako?
na sitoshe kama nitapata uhuru wa kukaa pale gengeni.
Du.
Yaani imefikia hatua shemeji yako kazi ambazo anafanya inabidi afanye yeye mtoto wa kike, nafanya mimi.
We, acha utani bwana. Anakuendeshaje yule na kati yule ni mtoto wa kike tu na wewe umemuoa pale? Inakuwaje kuendesha endeshe wewe?
Kaka, mpaka mimi nafika hapa, yeye nyumbani hayupo, na sijui kama akirudi huko nyumbani akinikuta mimi sipo itakuwaje.
Wewe unataka uniambie umewekwa hapa eh?
Sio kuniweka hapa tu, maana kaka, ninavyokuambia jana nimekosekana kupigwa mikofi hivi hivi, kukosa kumpigia magoti mimi kwamba samaha kaka, nafikiri ningekuja kwako tayari nishalulumuka lulumuka.
Yaani mdogo wangu mimi nilishakwambia muda mrefu sana. Acha kuoa wanawake waliokuzidi umri. Wewe usikio nampenda nampenda. Umeona matokeo yake sasa? Hayo ndio matokeo yake. Sasa ndugu yangu, wewe mtoto wa kiume, yule mwanamke umemuoa ujue umemleta kwako.
Ndio.
Wewe ndio unatakiwa umpangie masharti. Kama bana, mke wangu mimi nataka tuishi hivi na hivi. Lakini sasa wewe leo kutoka kwako imekuwa mtihani. Sasa kikao cha kwanza kile ambacho tumekaa pale, wewe umekuwa ndo wakusubiriwa kufika. Wote tumefika, lakini wewe umekuwa nyuma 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 nyuma.
Ah, kaka, haya mengine ni aibu. Naona bora tuyaache tu hapa.
Sasa wewe yule mkeo mumeo.
Ndio maana nikwambia kaka, mengine ya aibu tuyaache.
Haiwezekani. Mimi nataka jioni nifike hapo kwako. Sawa? Nataka jioni nifike hapo kwako anieleze vizuri.
Tatizo kaka, ukija pale unaweza karibu zaidi.
Yangu wewe.
Sawa, najua unataka kunisaidia, lakini ukija pale nyumbani unaweza ukaharibu zaidi.
Angalia.
Mimi namjua vizuri shemeji yako.
Sikiliza nikwambie, sawa? Mimi ndio kaka yako niliyobaki hapa. Kaka yetu mkubwa kasha kufa. Sawa? Mimi ndio niliyobaki. Sasa nikikuona unahangaika unapata tabu namna hii, itakuwa sio kitu kizuri. Cha muhimu, hebu twende kwako sasa hivi.
Nje mbona pachafu? Yaani mikoba yangu ya kutokea wenyewe ndio wameifanya ya kufua. Na ndio atokee hii, ajui kama ni ya kwangu. Wa Mwanja! Wa Mwanja! Wa Mwanja! Fanya haraka huko. Nini tena mama? Mtoto, hebu angalia haya mazingira. Maana usije ukajua labda mimi labda ninapokupigaga ukajua nakuonea. Hebu angalia, afu wewe ni msichana mpaka sasa hivi umelala ndani. Angalia pachafu na mavyombo. Haya, angalia mikoba yangu hiyo. Mwenyewe nishavaa nataka nitoke. Wewe ushaziandaa za kwako unaondoka naye. Ona mavyombo, ona mabeseni. Yamekaa ovyo ovyo, alafu msichana ujue wewe. Sikiliza nikwambie, hapa ni nyumbani kwangu mimi. Unatakiwa saa 11 ufanye usafi.
Lakini mama, mbona unanifanyia hivyo?
Umenielewa?
Ndani kuna kazi nilikuwa nafanya sijamaliza.
Ulipokuwa unalala mpaka saa 4 ukujua kama ndani pachafu? Nje upaone, si ndio? Hapa nyumbani kwangu mimi unatakiwa uamke saa 11 ukiwa kama wewe mtoto wa kike. Unasubiri mimi nije nikupigie deki? Unasubiri mimi nije nikufagilie nje? Haya, fanya haraka hapa.
Yaani wamama kama hao.
Kama inakuuma sana ungemfuata mama yako kaburini wewe, pumbavu wewe. Fanya usafi hapa ni nyumbani kwangu, usinipangie.
Ukimaliza tu kuosha vyombo hapa, naomba ukayaunge yale maharage, upike na chakula. Sawa?
Sasa mke wangu, kazi zote hizi mimi nitaziwezaje?
Mimi naelekea vikoba muda huu saizi.
Sawa. Lakini mke wangu, utarudi saa ngapi?
Nitarudi jioni, hata saa 4 narudi. Wewe shida yako iko wapi?
Ah, sawa. Ah, huku kuolewa sio kuoa. Lakini hamna tatizo. Lakini mimi nioshe vyombo, nipige deki, nifagie, si upweke huu. Haya.
Za kilimo ndugu. Unatoa nguvu.
Mambo
Poa, mzima.
mzima, karibu.
Vipi, naona unalima
Naona unajua kwenda na muda shemeji.
sana.
Mimi nakukubali hapo tu we mtoto. Haya basi na mimi niwe niende na muda kama unavyojua kwenda na muda wewe. Njoo. Ah. Jamani. Ah. Mtoto, sasa nikwambie kitu. Hapa tusicheleweshe muda na wakati. Sababu unafahamu kabisa. Ikifika saa 12 tu hapa mumeo asharudi nyumbani. Tena hapa ni kuwahi bebe. Eh? Ah.